Mambo ni vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lil CK as always big boy, na sipo nyuma kila wakati kukuletea kile kitu ambacho kimehappen kupitia mitandao ya kijamii, mitandao tofauti tofauti kama Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, TikTok pamoja na YouTube ambayo mastaa wetu waga wanatumia kufikisha ujumbe ama burudani zao. Sasa leo pia nina story ambayo ilikuwa imepostiwa kama masaa 10 hivi na Baba Levo, ambaye tunafahamu Baba Levo ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia ni mtangazaji kutokea Wasafi FM pamoja na Wasafi Media kwa ujumla. Lakini pia Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamika kwa matani yake mengi sana. Anajiita mwenyewe Chawa Pro Max ama Blue Chawa kutokea kwa Diamondplatnumz. Ni mtu ambaye yupo karibu sana na Diamondplatnumz, na by the way yeye mwenyewe anajisifia kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hang'oki mpaka afukuzwe kwa Diamondplatnumz. Sasa as tunafahamu bwana, kila mtu ambaye anamfikiria Baba Levo atamuhisi kama ni mtu ambaye ana masiara muda wote, mtu ambaye anapenda kuchekesha watu muda wote, lakini sometimes pia kuna vitu ambavyo unatakiwa usikilize pia kwa watu kama hawa hapa, design hii hapa, au si watu kama wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, wakina H Baba, kwa sababu pia kuna maisha wamepitia before kuwa hapo walipokuwepo sasa hivi. Sasa Baba Levo ameweza kushare hii caption ambayo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameposti picha ya mtangazaji kutokea WhatsApp, I mean kutokea Clouds Media, ambaye amekuwa ni muda mrefu sana mtangazaji wa kipindi cha Extra Extra Rad maarufu kama XXL, Adam Mchomvu, ambaye yeye yupo kwenye game ya utangazaji kwa muda mrefu kinoma. Sasa Baba Levo ameposti picha yake na kuandika haya maneno ambayo naenda kusomea hapa. Ameandika hivi: to be open, mtu ambaye nilitamani kuwa kama yeye kwenye utangazaji ni Adam Mchomvu. Amenisaidia sana, nimevaa viatu vyake sana, t-shirt zake sana, mara kadhaa nilikuwa nikienda kwake nalia njaa, ananipa hela. Kwa sauti ya Baba Levo. Na ameendelea kuandika kwamba kanisaidia sana Adam Mchomvu, naamini kuna siku nitakuwa mtangazaji mkubwa kama yeye. Mungu alimpa kipaji, akasema thank you Adam Mchomvu. Sasa hii ni caption inaonekana kabisa kutoka moyoni kwa Baba Levo jamani, kwamba Adam Mchomvu ni mtu ambaye anamuappreciate kinoma, na ni mtu ambaye amekuwa akimuigiliza ama akiwa anaangalia kile anachokifanya kwenye upande wa utangazaji na alitamani kuwa kama yeye, na here he is. Yani Baba Levo sasa hivi ni mmoja kati ya watangazaji pia. Hatujawahi kufikiria hivyo, lakini ndo kilivyo. Yani official Baba Levo unamkuta kwenye mgahawa pale Wasafi FM mida ya jioni. Sasa na hii ni appreciation ambayo Baba Levo ameamua kuitoa akiwa anajua kabisa Adam Mchomvu ataiona. Yani Adam Mchomvu yupo hai, tunasema. Waswahili wengi tunapendaga kuongea vitu vizuri kwa watu wakiwa wamefariki ama wakiwa marehemu kwa Kiswahili kizuri, lakini yeye Baba Levo ameamua kusema mapema, yani amempa maua yake Adam Mchomvu akiwa hai, ajue kabisa kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamemfanya Baba Levo ajiamini na kufanya kile kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Sasa nitakusomea pia comments za wadau tofauti tofauti ambao wameweza kuiona hii na kuidondoshea ujumbe. Huyu ni DJ Shiti kutokea Kenya. Tunafahamu DJ Shiti ni comedian kutokea Kenya. Amesema this is great, Baba Levo, mpe mtu maua yake akiwa bado anaweza ya nusa, akiwa anamaanisha kwamba alichokifanya Baba Levo ni kizuri kwa sababu amempa Adam Mchomvu pongezi zake kipindi bado yuko hai. Tunatoaga mapongezi wakati tayari watu wameshatangulia mbele za haki. So ukiangalia pia kuna watu kibao, mtu kama vile Nay wa Mitego amedondosha pia comment yake, ameandika kuna mtangazaji mkubwa kama Adam Mchomvu. Hiyo kuwa mtangazaji mkubwa kama Adam Mchomvu, hii haiwezi tokea kamwe, cause tayari wewe ni chawa mkubwa, umejipata kwenye uchawa, tulia, ongeza ubunifu tu kwenye uchawa wako. Akiwa amedondosha pia comment yake ya masihara, kwa sababu hawa watu ni watu ambao masihara ni kitu cha kawaida kwao. So wewe pia kama mtazamaji lakini pia shabiki wa Baba Levo, Blue Chawa, kama ni shabiki wa Baba Levo, dondosha pia comment yako hapo. Unahisi alichokifanya Baba Levo, unakionaje wewe? Kumpa mtu pongezi zake ama kumpa mtu appreciation zake akiwa yuko hai kama alichokifanya Baba Levo hapa, wewe unakizungumziaje? Na wewe pia unatamani kumpa appreciation nani kwenye maisha yako kabla hata hajaaga dunia? Tunasema mtu mpe anachostahili akiwa na kitazama.
naye pia aweze kukushukuru ukiona umesikia sauti yake ya shukurani. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Kama bado hujasubscribe ama hujajiunga na sisi kwenye matukio yote ya kiburudani, lakini pia habari zinazokujia kila wakati, hakikisha umesubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio hayo. Na usisahau pia kutufollow pia kupitia Instagram page yetu, tunatumia Bongo Plus TV. Peke yangu natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakometisha kinoma noma, kwa sababu ndo msanuaji wako wa kila siku. Sasa hivi niseme thank you for your time.